Muona kwenye gari la mstahiki meya, huyo hapo, huyo hapo, huyo anaitwa Salimu Mtango, bondia nambari 2 Afrika kwa ubora. Kesho anapigana na bondia nambari 1 kutokea Thailand, anaitwa Suriya Tatakhon. Salimu Mtango yeye anawakilisha Tanzania hapa mkoa wa Tanga, dimba la CCM Mkwakwani. Pambano litakuanza saa 10 kamili jioni.
Tumegundua kwamba Tanga tunanyanyuliwa sana na ngumi. Kwa hiyo tumeona Hassan Mwakinyo kwamba alichokifanya Tanzania, ameitangaza Tanzania, ametangaza Afrika, ametangaza dunia. Kwa hiyo na leo tunamtangaza tena Salimu Mtango. Tunamtangaza Salimu Mtango ambaye tunaamini kabisa kwamba ni mwana Tanga, ni mtu wa kule kule Makorora ambaye anatoka katika kambi ya Mwakinyo. Sisi kama watu wa Tanga, na mimi kwa niaba ya watu wa Tanga niseme kwamba tulipokea pambano hili vizuri. Tumpongeze ndugu yetu Mwazoa kwa kuona umuhimu wa Tanga, pambano hili kulifanyia Tanga. Kwa hiyo sisi kama watu wa Tanga, kwetu sisi tunatoa rai kwa wana Tanga. Kesho tumwombe Mwenyezi Mungu na tujae sana uwanjani kumpa support ndugu yetu Salimu Mtango, ili kwanza ushindi ule ni ushindi wa Tanga, lakini vile vile ushindi ule ni wa Tanzania na ushindi ule ni wa Afrika. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba pambano lile ni pambano la dunia. Kwa hiyo tupo kwa sababu ya kuijulisha dunia kwamba ndani ya Tanzania kuna mkoa unaitwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo watu wajue kwamba Tanga chimbuko lake ni mji ambao una mambo yote ya kidunia na kila jambo limeanzia Tanga. Hata jina la Tanzania ukilichukua abbreviation yake ni Tanga, tukajumlisha na kitu kinaitwa Nyika. Kwa hiyo tukapata Tanganyika. Kwa hiyo Tanga yenyewe ndio yenye Tanzania. Kwa hiyo watu wajue kwamba tuko hapa kwa kuwaelishia Tanzania, lakini tuko hapa kwa kuiambia dunia kwamba Tanga iko vizuri katika swala la ngumi. Lakini sisi tunamjua Salim Mtango ni mpiganaji mzuri na atawadhihirishia wana Tanga kesho kwamba nini alichokuwa anakifanya. Katika record za Afrika, Salim Mtango ni mtu wa pili katika pambano la ngumi. Kwa hiyo tunachukulia kwamba Mwakinyo ni kijana wake na bado tunaamini kwamba ni kambi ya Mwakinyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba zipo kambi tofauti tofauti, kwa hiyo Salim Mtango anatokana na Mwakinyo. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Mwakinyo katika mapambano ndio atakachofanya Salimu Mtango. Tunawaomba wana Tanga, tunawaomba Watanzania wote, macho yao wote kesho yawepo Tanga ili kuangalia nini wakilishi wa Mtango katika kutetea Tanzania. Mungu ibariki Tanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Nimejiandaa vizuri tu kwenda kupambana na mpinzani wangu Suriya Tatakhon dhidi ya kocha wangu Hamis Mwakinyo. Nadhani ameandaa vizuri na kusaidiwa na makocha wawili Hassan Mzonge, Rashid Matumla. Kwa hiyo naahidi ushindi wa Tanga kwa sababu kocha wa Hassan ndo kocha wangu mimi. Kwa hiyo nahisi kwamba si kocha wa kufeli hata siku moja mbili. Kwa hiyo tutacheza vizuri, tutashinda kwa knockout. Ikishindikana knockout, kocha atanielekeza zaidi nini tufanye baada ya kukosekana kwa knockout. Tuwaambia tu wajitokeze kwa mapema kwa sababu mimi nitakuwa raundi ya kwanza mpaka ya tano mpaka ya sita, mimi nitakuwa nikiforce KO. Sitokubali kucheza naye. Itokee tu bahati mbaya nimeshinda, itokee bahati mbaya nishinde kwa point, lakini nimejiandaa kwa KO.
Waambie Watanzania kwa kesho wajiandae kuondoka na furaha tu, kwa sababu kijana wao tumemwandaa vizuri sana. Nikisema kwamba tumemwandaa ni kwamba sikuwa peke yangu, kwa sababu Mtango ni wa Tanzania, sio wa Tanga. Kwa hiyo kuna makocha mbalimbali Dar es Salaam, Morogoro, wote wametoa mchango wao kwa bondia huyu. Kwa hiyo na imani kwa mafundisho ambayo wameyatoa tunaweza kufanya vizuri zaidi, tukaweza kupeperusha bendera ya nchi yetu kesho.